Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Hujambo, karibu kwenye SalamaNa, na mimi ndo Salama mwenyewe. Nakukaribisha kwenye kipindi hiki na kwenye meza hii ambayo mara nyingi huwa inajaa watu waliojaa vipaji, watu ambao kwa kiasi fulani Mwenyezi Mungu amewabariki kama wewe ambaye unatuangalia, ili kusikiza stori zao ambazo bila shaka zitatuweka kitu fulani katika maisha yetu ili tuweze kupambana zaidi. Usually wanakuwaga ni marafiki zangu au watu ambao tunafahamiana, lakini wa leo hatari sana. Ni ambaye nimekuwa nikimwangalia mimi kwenye TV kama wewe ambavyo umekuwa ukiniangalia mimi pengine, na kila siku nilikuwa nikimuona, yani na vitu ambavyo anafanya, ambacho unafanya ni kusema tu kwamba da, yani kiboko kabisa. Okay, karibu kwenye Salama na Mama Anna Tibaijuka.
Asante.
Hello.
Halo.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mzima?
Mi mzima.
Nimefurahi nimekuona leo kwa mara ya kwanza face to face.
Asante.
Naomba nikupe maua yako kabisa hapa kabla hujaondoka.
Asante.
Mimi ni nakupenda sana. Kuna kitu fulani ambacho umefanya katika maisha yangu ambacho kinanifanya niwe mimi leo kwa sababu ya vitu ambavyo umekuwa ukifanya kama mwanamke.
Asante. Kweli.
So hongera sana na karibu sana kwenye meza yetu.
Oh, asante sana.
Unajisikiaje na hali?
Mimi yani salama tu.
Uko vizuri? Umependeza sana.
Sasa sikujua. Kumbe nimependeza, asante.
Vizuri sana. Ya kila kitu kimekaa sehemu yake.
Kweli.
Naona nyeusi kwa nyeusi. Nani ambaye alikuwa na kuinspire kwa fashion toka wakati unakuwa?
Sasa kwa umri wangu, kwanza Salama, na mimi niseme nimefurahi kukutana na wewe kwa mara ya kwanza.
Nashukuru Mungu. Means a lot.
Na sisi wazee kuna vijana mnao tu inspire na sisi.
Asante. Asante mama.
Maanake na sisi tunataka inspiration. Sasa mimi kwa kizazi changu umri huu, sisi role model kwa kweli alikuwa ni Miriam Makeba.
Ndio.
Hata kuvaa, hata malembo, unajua mpaka leo hatujaachana nayo kwa sababu role model wetu alikuwa ni Miriam Makeba.
Nice.
Wakati ule akiimba Malaika, akiimba Pata Pata katika zile harakati za kupigania uhuru wa Afrika Kusini. Kwa kweli sisi wakati ule tukiwa wasichana wa secondary school, hapo nazungumza miaka ya 60, Miriam Makeba, sidhani kama kuna msichana wa Afrika ambaye alikuwa hamjui Miriam Makeba wala hamfuatilii.
Ndio. Nice.
Yes.
Kipi ambacho kilikufanya uingie kwenye siasa? Yaani pengine kilianza na uongozi, lakini kwenye siasa sasa, kabla hatujaja huku kwenye uongozi na position ambazo umeshawahi kushika katika maisha yako, siasa.
Kwanza siasa. Najua kizazi chenu wengi mnanijua kama mwanasiasa.
Na story nyingine tunazo, tutazungumza.
Lakini kimsingi ukiniuliza katika maisha yangu mimi nimekuwa mwalimu wa chuo kikuu, mimi ni profesa. Kwa hiyo kwa maisha yangu kusema kweli wala sikuwa mwanasiasa. Nilikuwa ni mwalimu wa chuo kikuu, profesa, na nikaenda Umoja wa Mataifa. Sasa niliporejea katika kustaafu kwangu kutoka Umoja wa Mataifa, nikaona kwamba ngoja nimalizie Ingwe, ndio nikaingia kwenye siasa. Sasa kusema kweli, kwa sababu siasa ndio zinajulikana sana, nikaingia kwenye siasa, lakini mimi najiona kama mwanamke professional woman, lakini mimi sio career politician. Kwa hiyo mimi professionally ni academician. Na Umoja wa Mataifa nilikwenda kule kama international civil servant but at a senior level. Kwa hiyo unakuta kwamba nataka nijione zaidi kama msomi, kama academician, kama mwalimu, lakini pia kama mwanaharakati, kwa sababu kwa kizazi changu ilibidi tupambane sisi wanawake tusikike, na wale ambao tulikuwa na uwezo wa kujenga hoja ikawa na mantiki ikasikika, tukawa tunasaidia saidia kama wanaharakati pia. Lakini mimi kimsingi sikuwa mwanasiasa kwamba nilikuwa CCM miaka yote, wala sio hivyo. Kwa mwanachama UWT, lakini kama professional woman.
Nice.
Baada ya kuacha hayo mambo yote sasa, kustaafu na kusema kuna vitu ambavyo nisingependa vibaki sitting room kwangu, ningependa viende kwa watu wengine pia, kwa watu wa nchi yangu. Unadhani kwa kiasi fulani ulifanikiwa au hukufanikiwa?
Nilifanikiwa na kwa kiasi fulani sikufanikiwa, kwa sababu kuangalia labda useme kwamba mazingira ambayo, maanake mafanikio hutegemea mazingira yako. Sasa unaweza kuwa unafahamu kitu, lakini lazima pia kipokelewe, na zaidi zaidi pia wenye mamlaka na mfumo wenyewe wa utawala na mfumo wa maisha na utamaduni, vitu vyote hivi vinaweza vikafafanua mafanikio au kutofanikiwa. Kwa hiyo nilipofika nilifanikiwa sana. Kwanza kuelewa wananchi wanavyopenda maendeleo. Mimi nimetoka Umoja wa Mataifa, lakini niliweza kupita kwenye ubunge, nikapita bila kupingwa baada ya kushinda kura za maoni. Kwa hiyo unakuta kwamba nikafanikiwa kuonyesha kwamba wananchi wanataka mabadiliko, wanataka mambo yaende, na wanataka watu wenye uwezo, wenye maono, wenye experience waongoze. Kwa hiyo mafanikio yakawa yamepatikana. Kwa hiyo dhana manake kuchaguliwa na wananchi ukapewa nafasi hiyo inaonyesha kwamba watu ndio wako tayari, wanaelewa, kwa hiyo wanaelewa kabisa. Sasa nilipoingia serikalini nikapata bahati kwa sababu rais wakati ule Rais Jakaya Kikwete akanipa nafasi nikawa waziri wake wa ardhi na nyumba. Na nikapanga panga miji, nikaweka miradi pale Kigamboni New City na nini, vitu vingi vingi nikavifanya fanya vitu, nikaweka electronic systems za database na vitu hivi.
Yako yale. Nice.
Basi sasa hilo nalo nikawa nimelifanikisha. Lakini pia nikafanikisha kama mwanasiasa mwanamke sasa kuangalia pia matatizo yanaweza kutukumba, kwa sababu na vulnerability zile zinazokuta ukiwa mwanasiasa nazo ni mafanikio kwa namna fulani, kwamba ukipata shida utaikabili namna gani, kwa sababu sio kwamba unapofanya kitu utakuwa unakwenda mcherereko, hakuna challenges. Kwa hiyo kufanikiwa sasa, mafanikio huwa ni kuonyesha wengine njia. Watu wengi hawaelewi leadership. Leadership is not about you rising through the ranks. Leadership is about helping others to rise. Kwa hiyo sasa, kama sisi kwa umri wangu, sisi wanawake ambao kidogo ndio wakongwe wa taifa hili, tunafurahi sasa kuona nchi inaongozwa kwa mfano Mama Samia Suluhu Hassan mwanamke. Lakini mwanamke kama yule bila hawa niliyokuambia, Bibi Titi Mohamed, Sofia Kawawa, Maria Nyerere, Lucy Lameki, Gertrude Mongella, you name it. Na sisi wengine ambao kidogo ni dada zake. Yaani hizi efforts zile ndio zinabadilisha jamii, ndio zinaweka uwanja wa mafanikio. Kwa hiyo mafanikio kamwe sio ya mtu mmoja. Mafanikio ni teamwork, lakini pia na mazingira ulipo na kubadilisha. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba maisha yangu naona kama ya mafanikio. Na taifa langu naona kama linafanikiwa kwa sababu mambo yanabadilika, lakini yanahitaji yafanyie kazi, yanahitaji utulivu, yanahitaji pia uvumilivu na vitu kama hivyo. Na sasa kijana kama wewe unaposema unaniona mimi nimefanikiwa, nashukuru kwamba kumbe it was not in vain.
It was not. It was never in vain.
Yeah, it was not.
Unadhani kwa yale ambayo ulikuwa ungependa kuyafanyia au ambayo ulikuwa umepanga kulifanyia taifa lako, unadhani ulichelewa? Pengine decision ya wewe kuingia kwenye siasa ingekuja mapema zaidi, ama you're good kwamba pale ambapo niliweza kupafanya pametosha?
Mimi nafikiria kwamba I am good kwa sababu ukiangalia nyuma na kujuta, basi hujaelewa pale ulipo na unapokwenda. Kwa sababu nimeshakwambia utamaduni, mafanikio yanafuata utamaduni na ni mchakato, sio tukio. Usije ukafikia kwamba kama ningeanza siasa mapema labda ningefifia mapema katika siasa, wala nisinge wanasiasa wangapi wamepita, labda nisinge kuja kuonekana au kuwa kinara au kushine au kufanya yani kuwa na impact ile ambayo naiona. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba hakuna cha majuto katika maisha yangu. Nakumbuka mimi hapa, unajua sisi sasa ndio watoto wa wakulima. Mimi mama yangu mzazi marehemu Aurelia hajui kusoma wala kuandika. Nilipokuwa napelekwa shule alikuwa haelewi kwa nini napelekwa. Lakini mzee Alexander baba yangu alikuwa ameamua kwamba na sisi wanawake tutakwenda shule. Na mama wala asinge, mama apenda asipende, yeye kazi yake ilikuwa ni kutii kama baba alivyoamua kwamba pika chakula tu anaenda shule basi. Kwa hiyo unakuta kwamba tunapotoka historia yetu pia ni muhimu kwa labda kwa kuona kwamba maana yake lazima ujue unakotoka ndio utaweza kujua unaenda wapi. Kwa hiyo unakuta kwamba tulikotoka tumetoka mbali, Sasa sisi ni kizazi ambacho mimi nimeteremka Dar es Salaam, sijui hata naenda kulala wapi, lakini nimeteremka Dar es Salaam. Kwa hiyo na hapa nilipofika alhamdulillah si hapa. Kwa mtu ambaye aliteremka Dar es Salaam ajui anaenda kulala kwa nani. Unaona mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa kweli tumesoma shule, walio wengi tuliobahatika mikononi mwa masista, shule zilikuwa nzuri sana, quality ilikuwa nzuri sana, lakini wazazi wetu walikuwa hawawezi kutusaidia homework, hawajui tunafanya nini, lakini walikuwa na imani kwamba hiki kitu kitasaidia. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba sisi kizazi chetu, sisi ambao sasa ni wazee wa taifa hili, sisi ni watoto wa wapigania uhuru, ni watoto wa watu ambao walikuwa wanapambana na nyakati zile. Na sasa hivi tunakabidhi vijiti kwa kizazi sasa cha kujenga uchumi, kwa sababu mambo yote hayo, mimi ni mwalimu wa uchumi, mambo yote hayo kama yatajenga uchumi, kama yatapatia vijana, kwa mfano kama ninyi ajira, niwapongezeni sana vijana mnapokuwa na studio kama hizi, mnapoonyesha vipaji vyenu, sasa ndio kazi kubwa. Yani kwa hiyo mimi nafikiria tumefanikiwa, lakini kazi ya kufanya bado iko kubwa. Kazi iliyo mbele yetu ni kubwa kuliko kule tunakotoka.
Mama, sisi tunakushukuru sana kwanza kwa kuchonga barabara kwa kitaifa, lakini kiwanawake sasa, kwa sababu watu kama wewe ndo ambao mimi binafsi mmeniaminisha, even though sifanyi siasa ama siko katika masuala ya uongozi au ualimu, lakini binafsi kwangu mimi kuona mtu mwingine anaweza kufanya, kwa nini na mimi nisiweze kufanya? Turudi nyuma kwenye jinsi ambavyo ulifika Dar es Salaam sasa.
Ndio.
Wazazi wako hawakuwa wasomi, lakini mzee wako aliona umuhimu wa wewe kwenda shuleni. Nataka uniambie jinsi ambavyo ulisoma kwenye familia ambayo ulitoka. Ilikuwa ni familia yenye uwezo ama ni wale ambao unaweza hata ukarudishwa nyumbani kwa sababu hauna kitu fulani? Lakini naamini zamani mlikuwa mnasoma, kulikuwa mambo ya ada sio kama sasa hivi. Niambie jinsi ambavyo ulienda shule.
Kwanza wakati sisi tunasoma ada zilikuwa ni kubwa kuliko sasa hivi.
Aha.
Watu wengi hawalielewi hilo.
Nilikuwa najua ni bure actually.
Sasa bana, sio mimi sasa nimeanza shule mwaka 57 kabla ya uhuru ndio nimeingia darasa la kwanza, preparatory, alafu darasa la kwanza. Kwa hiyo wakati ule ndio Mwalimu Nyerere anapigania uhuru. Sasa shule za msingi wakati ule zilikuwa chache sana. Kwa hiyo walio wengi walioweza kusoma ni wale waliokuwa na access kwa shule za mission pale zilipokuwepo. Kwanza zilikuwepo, zilikuwa chache. Mimi nimetembea kilomita 3.5 kwenda shule, 3.5 kurudi kila siku. Na nikiwa mtoto mdogo wa miaka 7, 8, kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Sasa unaposema shule ilikuwa bure, lazima mzazi anunue uniform, lazima achangie hiki na hiki, lazima anunue kalamu, anunue daftari. Kwa hiyo shule haikuwa bure. Sena sekondari, wakati tunapata uhuru, sekondari walikuwa wanalipia karo, shilingi zilikuwa 900 wakati ule. Shule niliyosoma mimi, shule ya msingi primary school inaitwa middle school, darasa baada ya miaka 4 ya kwanza ukivuka unaingia darasa la 5 mpaka la 8, tulikuwa tunalipa shilingi 240. Sasa sisi wachumi tuna vitu tunaita National Price Index, unaweza ukacompute, ambazo ni sawa sawa na kama tuseme kama milioni 3 za leo. Unaona gharama hiyo ukikompare wakati ule na wakati huu, maanake unaweza kuangalia fedha thamani yake kwamba hizo shilingi 240 ambazo baba alisoma mimi niende darasa la 5, leo hii wakati ule angeweza kununua kiasi gani ukikompea na leo?
Ndio.
Ndio unaweza ukajua, unalinganisha, wachumi tunalinganisha. Tunasema kwamba unaweza unatafuta yani uhalisia thamani yake ya sasa.
Thamani. Yeah.
Sasa kwa hiyo haikuwa bure, lakini ndio maana mama alifanya kazi sana, kwa sababu baba kama ameamua kwamba kahawa yote sasa inasomesha watoto, inabidi mama afanye kazi ya ziada. Na tunapokwenda shule ilikuwa ni vigumu sana mzazi kulipa karo, haikuwa rahisi. Watoto wengi wa kike, mimi nakumbuka nilishinda mtihani na binamu yangu. Sasa baba yake akakataa kulipa karo, akasema hawezi kupoteza hela kwa sababu ya mwanamke. Kwa hiyo akabaki nyuma. Sasa mimi kwa sababu baba alisema hata na mwanamke namlipia, na masimango yalikuwepo. Ndugu zake walikuwa wanasema, oh, Alexander amepata kichaa, anapoteza hela. Kusomesha watoto wa kike hawa watakuja kuolewa tu hawa.
Hawana faida yoyote. Lakini baba akawa anawaambia hapana, ninyi hamjaelewa. Sasa yeye baba alikuwa na huyu ni mzee wa kijijini. Marehemu baba yangu hata Mwanza hakufika. Yeye aliishia tu Bukoba, mimi mzaliwa Muleba. Lakini alikuwa na maono sana. Akawa anasema hapana, elimu hii itabadilisha kila kitu. Sasa baba akawa anawaambia, aliweza kuona, alikuwa na vision, akasema hapana, hii wazungu wameleta hivi vitu vya elimu hivi vitabadilisha kila kitu. Tena akasema na uhuru, Nyerere anapigania uhuru na hii elimu, kila kitu kitabadilika. Kwa hiyo aliweza kuona, aliweza kudecode what was happening. Nasema karo iliondoka mwaka 66, sasa ndio naingia form 1. Pale ndipo karo zikawa zimeondolewa kwa wale wachache waliofanikiwa kuingia kwenye kushinda mtihani. Lakini kwa mfano mimi nimesomeshwa na Kardinali Rugambwa mpaka form 4. Kwa hiyo shule za mission pia zikawa zinasomesha bure. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa kweli wafadhili mbalimbali walijitokeza, lakini wazazi wetu walikuwa wenyewe walikuwa na willingness to pay. Labda sio ability to pay walio wengi. Lakini sasa hivi haya mambo ya elimu, wazazi wengi they are able but are they willing? Hilo swala linaweza likajadilika.
Linajadilika. Inabidi tulijadili. Kwa mzee wako na mama yako. Wakati unakuja Dar sasa.
Ndio.
Kwanza Dar ulikuja kwa sababu gani na uliwaagaaga vipi?
Ni shule, kwa sababu mimi nimesoma Rugambwa Secondary School, nikashinda, nikaja sasa hii shule mnaita Kilakala, inaitwa Marian wakati ule, Marian College. Sasa nikachaguliwa kuenda university, nilikuwa Faculty of Agriculture, lakini wakati ule tunaanzia main campus ikiwa University of Dar es Salaam. Sasa nilipokuwa Morogoro Marian College wakati wa leave, ndio sasa tunakuja na wasichana wa Dar es Salaam wanatuleta marafiki zetu sisi wa mikoani ambao hatujawahi kukanyaga Dar es Salaam. Sasa mtu anakikuleta hawezi kupeleka, lazima uwe na ndugu yake ambaye atakupeleka. Kwa hiyo ndio tulikuja, ni katika kusoma shule, tunasogea mijini, basi baada ya hapo tuenda chuoni, tukaenda vyuoni. Kwa hiyo ndio walio wengi wa umri wangu, hadithi ndio hiyo.
Wazazi walikuwa wanawachunga kiasi gani?
Wazazi walikuwa wanatuamini. Yaani unamaanisha kwa kutusimamia?
Yeah.
Haiwezekani. Sasa mimi mama yangu yeye alichokuwa najua ni sisi wenyewe, lakini malezi ya shule tulikuwa tunategemea shule na malezi ya shule. Kwa mfano mimi nilipomaliza darasa la 4 nikachaguliwa, mimi ni mzaliwa Muleba, lakini shule niliyosoma ya primary ambayo ni middle school iko kilomita 80 kutoka nyumbani. Kwa hiyo ni boarding school. Na tulikuwa tunakwenda nyumbani mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tulikuwa mikononi mwa masista. Kwa hiyo wanatoka kwenye basi wanatupeleka tunakaa. Sasa mama asingeweza kunifuatilia shuleni nafanya nini. Lakini maadili, nidhamu. Sikumbuka sisi watoto wa kike, of course watoto wa kike wanaonisikia na wewe ni hivyo hivyo. Kizazi chetu sisi hakuna cha birth control, hakuna cha nini. Yani kwa hiyo ilikuwa inabidi ujitunze kama mtoto wa kike, ujue kwamba ukicheza cheza yanaweza kukuta ukaacha shule. Na hapo sasa ndio itakuwa ni disaster kwa mzazi wako, zaidi mama ndiye atalaumiwa na nini. Kwa hiyo unakuta kwamba wazazi walikuwa wanafanya wanaloweza, lakini walikuwa wanatuamini. Kwa hiyo tulikuwa mikononi, hasa walimu wetu ndio walikuwa wanaweza kutufuatilia.
Very nice. Kazi yako ya kwanza ilikuwa kazi gani?
Mimi kazi yangu ya kwanza sasa nikamaliza chuo kikuu kama nilivyosema, nilikuwa mimi ni agricultural economist, nilikuwa kule Sokoine mnaita sasa hivi Faculty of Agriculture kule. Nilishinda, nilikuwa the best student, kwa hiyo nikabaki pale. Kwa hiyo kazi yangu ni mwalimu wa chuo kikuu. Kwa hiyo kazi yangu nimebaki chuoni tangu nilipomaliza, nikabaki pale chuoni, lakini nikaja nikaolewa. Sasa baada ya kufanya kazi pale mwaka mmoja, mwaka 75 nimemaliza, lakini ikabidi niende kuolewa. Marehemu mume wangu Balozi Wilson Tibaijuka alikuwa ni diplomat. Amenisubiri miaka yote hii niko shuleni. Lakini wakati ule ameshapelekwa Stockholm kwenye ubalozi. Kwa hiyo ikabidi mimi sasa ndio nifunge ndoa niende kwenye ubalozi. Kwa hiyo nikawa housewife kwa kipindi. Mtoto wangu wa kwanza Muga alizaliwa mimi nikiwa mama wa nyumbani. Lakini niko Sweden. Lakini baadaye Waswidi wakaniona ni hodari, nimeshamaliza degree ya kwanza. Kumbuka sasa wazazi walikuwa na nguvu sana kwetu. Mimi baba yangu alishasema hataki kusikia mambo ya mtu kuolewa wakati anasoma. Lazima umalize masomo. Kwa hiyo ingawaje mchumba nilikuwa naye, lakini inabidi asubiri.
Kabla hatujazungumza mambo mengine, nataka tuongelee usasa sasa. Usasa ni kwamba sisi sio mtaani tunaita John Kisomi.
Mtu ambaye amesoma sana.
Yeah.
Sisi kwenye maisha yetu ya sasa sio John visomi sana. Sisi ni watu ambao tunaangalia watoto wetu wanapenda nini, tunawaacha wafanye. Hatuwasisitizi kwenda kwenye shule zaidi. Lakini kama anataka kusoma, atasapotiwa aende kusoma. Unadhani tuko sawa?
Kama nilivyosema, mambo huenda na nyakati na wakati. Huwezi kuleta mambo ya miaka 50 na 60, unasema madingi ukavileta vya sasa hivi. Mambo yamebadilika. Hiyo ni kweli. Lakini sasa pia wakati mwingine mambo yanaweza yakabadilika for better or for worse. Kwa hiyo lazima ubalance. Mimi nafikiria kwamba elimu yetu kama ilivyokuwa, elimu hii tuliyorithi kutoka kwa mkoloni ilikuwa inatayarisha watu kuajiriwa, kuingia kwenye professions. Lakini sasa hivi pia uchumi unavyokwenda, elimu, na mimi ni mdau sana wa elimu. Nina shule za sekondari mbili za kuonyesha mfano, model schools. Kuna shule moja hapa Barbara Johnson iko hapo Kibamba, nimeiweka tu kama shule za kisasa kwa sababu mimi ninajua elimu na najua kwamba shule nilizosoma mimi hazipo tena. Mimi nikiwa mtoto wa darasa la 5 nimefundishwa homecraft. Kwa hiyo mimi najua kupiga deki, najua kushona kwa sindano, najua kushona kwa cherehani, najua kupika, najua kupika chakula cha mfanyakazi wa kazi ngumu, kwa ofisa. Shule zilikuwa hivyo. Sasa baadaye lazima nikiri kwamba shule kidogo, quality ya shule watu kawa wengi, fedha zikawa hazipo. Kwa hiyo quality shule, kizazi changu ni watu ambao tuko highly trained. Naweza kuambia kwamba na dunia naijua jua, hata Ulaya, kwa sababu wakati ule, kwa mfano mwalimu wangu wa sekondari pale Rugambwa Secondary School, wale masista walikuwa ni masista kutoka Maryknoll, New York. Kwa hiyo wasichana nilipokwenda UN, waliokuwa wanafundisha Marekani ndio walikuwa wanafundishwa Rugambwa. Kwa hiyo unakuta kwamba tulikuwa highly trained. Sasa elimu ya sasa hivi tulionayo kidogo imekuwa ni mass production. Imekuwa ni mass production. Na tunapokwenda lazima turudi nyuma tuangalie. Sio lazima kila mtu awe msomi. Ile academic training. Lakini shule ufundi. Sasa mimi ninajua ufundi kabisa. Yaani unavyoniona hapa, hata najua cutting out, najua kushona nguo. Tena mimi kwenye kipindi cha kushona ndio nilikuwa wa kwanza, wakasema hapana utaenda kusoma science. Lakini ni ufundi ambao ufundi ni kama huwezi kuusahau katika maisha. Kama unajua kushona, unajua kushona. Kama unajua kuogelea, unajua kuogelea. Kama unajua hivi vitu ambavyo tunasema life skills. Kwa hiyo lazima niseme kwamba shule wakati mwingine sasa hivi zimekuwa too theoretical and boring. Kwa hiyo wakati mwingine si kwamba watoto hawapendi shule, lakini shule hazina ile variety ambayo sisi tulikuwa nayo. Kwa mfano wasichana waliokuwa wanapenda kupika walikuwa kwenye cookery classes. Kwa hiyo wakitoka pale wale ndio watakwenda kwa mahoteli, ndio watakwenda catering, vitu ambavyo wanajiajiri. Sasa hivi unakuta mtu amefanya degree ya sheria lakini sasa hivi ana catering company. Wako wengi. Sasa watu kama unaona kwamba basically education has let them down, kwa sababu haikuweza kutoa ile variety, imekuwa a bit theoretical. Kwa hiyo niseme kwamba cha msingi ni kurekebisha. Mimi wana vijana mnaambiwa mjiajiri, lakini sisi tunaowaambia mjiajiri, sisi wenyewe tumeajiriwa. Kujiajiri ni entrepreneurship, na sio kila mtu ana uwezo wa kujiajiri. Sio kila mtu, kwa sababu ni organization skill, you have to organize labor. Sio kila mtu ana uwezo huo. Kwa hiyo unakuta kwamba pia lazima tuangalie mazingira yetu. Tulijikita sana katika kuajiri na kuajiriwa, tukasahau sasa hawa wajasiriamali. Sasa hali halisi inapotulazimika kwamba mjiajiri, lakini lazima unaweza kukuta sheria hazikusaidii. Studio hii Salama kama ni ya kwako, unaweza kukuta kwamba haki ziko kwa wafanyakazi, sio kwa mwenye studio ambaye lakini yeye ndiye ameorganize labor. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo vitu kama hivyo ndivyo vimetupeleka mtu kama sisi kwenye siasa kwamba turekebishe yale ambayo yako sawa sawa. Kwa hiyo unakuta kwamba lakini kwa hiyo sasa hivi kama unataka kwa kweli elimu ivutie vijana, lazima uifanye more relevant kwa hali halisi watakayokutana nayo wanapomaliza.
Fantastic. Nimependa ulivyosema ni boring because vitu yani hakuna maandalizi.
Yes.
Pengine mtu anaona kwa nini nikae huku? Yani haviendi kwa maandalizi kama ambavyo nyinyi mlikuwa mnafanya. Mama yangu hivyo hivyo. Mama yangu mimi anaweza kufanya karibia kila kitu. Saa ingine pengine hana tu nguvu, lakini anajua, na akikuona we huwezi au mjukuu wake hawezi, anakereka.
Ndio. Unaona.
Haelewi kwamba
Say it again.
you know like vipi nyinyi, yani mbona mnalema lema?
Hey, ndio.